Kuna siku tulikuwa tunajadiliana tatizo la vijana kutumia hii madawa ya kulevya. Akatuambia 96% ya wanaopelekwa pale ni vijana wa Kiislamu. Nimekosea shehe? Hivyo hivyo alisema 96% ni vijana wa Kiislamu, na akasema tatizo wao kuwabadilisha sio shida sana, wanawasaidia vijana, baada ya muda wanaachiwa. Anasema shida ni kwamba wakirudi uraiani wengi wanaingia katika yale mambo kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi. Sasa baada ya muda wanarudi tena kwenye zile hali. Sisi kama TAMPRO tunatakiwa tuibue hizi shida zinazoikabili jamii, alafu tutafute masuluhisho. Kazi ya pili ni kutoa ushauri wa kitaalamu. Sasa hapa tuna mwanasheria, tuna mwalimu, tuna mhasibu, tuna mchumi, tuna injinia, tuna daktari, tuna mtu wa dawa na kadhalika. Anatoa ushauri wa kitaalamu, kuna tatizo gani kaliona, badala na yeye kuwa analalamika, apeleke suluhisho kwenye jamii. Atoe ushauri wa kitaalamu, bwana, hapa mngefanya 1, 2, 3, 4. Muda wetu ni mdogo sana, lakini nakumbuka mtu mmoja msomi alikwenda msikiti mmoja akamwambia, unajua si Waislamu hatuna mipango, hatuna hivi, hatuna nini. Sasa akamwambia shehe wangu, wewe ndo sisi tunafundisha udhu hapa ndo tunajua. Wewe ndo mtaalamu wa hayo mambo. Umewahi kuleta tukakukatalia, njoo utusaidie. Kwa hiyo badala ya mtaalamu kulalamika, atoe ushauri wa kitaalamu. Namba 2. Namba 3, kuna watu, mtu unayeweza kumshauri ni yule ambaye na yeye upeo wake ni mkubwa. Mahala kwingine nini ushauri haufai. Tunafanya nini? Tunatoa mafunzo. Tunatoa mafunzo, watu wanafanya mambo ndivyo sivyo. Unasaidia kwa kutoa mafunzo ili yale mambo waweze kuyafanya vizuri. Jambo la nne tunalolifanya, kuna masuala mengine wala hayahitaji ushauri wala mafunzo, yanahitaji tu utetezi na uhamasishaji. Yaani ukiwahamasisha tu wale watu vizuri au ukiwafanyia utetezi, yale mambo yanakwenda sawa sawa. Hii ni jambo la nne ambalo tunalifanya. Jambo la mwisho tunalolifanya kama TAMPRO ni ushauri, ni kuanzisha miradi ya mfano. Tunaibua tatizo, tunaliona, tumeliona tatizo, tunafanyaje kuondoa hili tatizo? Kwa mfano, tumeona ilikuwa mwaka 2010 JK alitoa, akiwa rais alitoa mikopo ya shilingi bilioni 10 10 mikoani. Waislamu wa Tanga wakakataa. Gazeti la Majira likaandika Waislamu wa Tanga waikataa mikopo ya wayakataa mabilioni ya JK. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya riba. Sasa badala ya kuwa tunalalamika, tumekuja na solution gani? Ndio mwaka ule tukaanzisha TAMPRO SACCOS ambaye meneja wake ni huyu Bwana Ngolola, ambaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshatoa mikopo inayofika shilingi bilioni 13. Lakini kwamba tumeliona tatizo, tumelitafutia suluhisho. Hivyo hivyo tumeanzisha mfuko wa zaka ambao tunakusanya zaka, zile pesa tukizipata tunawatafuta wahitaji tunawapatia. Mwaka jana tumewapatia watu takriban 36. Haya ndio mambo tunayoyafanya. Kwa hiyo kazi ya TAMPRO ni nini? Kazi ya TAMPRO ni kuwaleta wataalamu pamoja. Imesadifu huyu MC ametoka, imesadifu kwamba mgeni wetu rasmi jina lake la pili na la kwangu linafanana. Yeye anaitwa Jomari Mrisho, mimi naitwa Haji Mrisho. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, huyu bwana tulisoma naye Olevo shule moja. Yeye mimi nilikuwa form 1, nilikuwa form 2, yeye form 1. Mpaka amaliza na kuendelea na masomo yake. Sasa alhamdulillah rabbil alamin, leo tunakutana akiwa na nafasi nyingine, mimi na nafasi nyingine, lakini kazi ya TAMPRO ni hiyo, ni kuwaratibu wataalamu mbalimbali ili waje kuangalia jamii na shida gani na kuleta masuluhisho. Nimalizie kwa kusema. Nimeandika maneno mengi sana hapa, lakini ndio namalizia. Ukimuona mama ntilie, ndugu zangu wasomi wataalamu, ukimuona mama ntilie anauza biashara yake kwa dhiki, kuna mtu anadhima. Tuna dhima ndugu zangu. Wewe unavifahamu vitu vizuri, alafu kuna mtu anafanya biashara yake kwa tabu. Kuna mtu anadhima. Awe Mtwara, awe Lindi, awe Singida, awe Dar es Salaam. Ukimuona machinga anahangaika na hapati miongozo ya biashara yake, kuna mtu anadhima. Ukimuona mtu anafanya kilimo cha hovyo, kuna mtu anadhima. Ukimuona mvuvi wanakwenda watu karibu 20 wanagawana visenti kidogo vile, kuna mtu anadhima ambaye ni mimi na wewe. Ukiwaona hawa vibaka tunawasema vijana sijui panyarodi, kuna mtu anadhima ndugu zangu. Ukiona madrasa inaendeshwa shaghala baghala, Yule bwana amejitahidi, mzee wetu Dodoma kule kakusanya vijana na nini, wanasema hakuna usafi, hakuna nini na nini. Wataalamu wetu wa miundombinu mlikwenda pale mkamsaidia jinsi ya kuweka hosteli vizuri. Wataalamu wetu wa afya kina Dr. Kuganda tumemsaidia vipi huyu ili kwa ile jitihada yake aliyoifanya, kitu gani amefanya ili aweze kufanya vizuri zaidi. Ukiwaona vijana mmomonyoko wa maadili umeangamia, wataalamu wetu wa dini kuna dhima hapo. Ni nini na nini na nini tumefanya ili kuhakikisha tunatatua hizi changamoto. Kwa hiyo ukiwaona wafungwa wa Kiislamu hawana huduma kule walipo, ingawa ruhusa imetolewa, ujue kuna watu wamefanya makosa huko. Ukiwaona walemavu ujue ni hivyo. Chochote utakachokiona hakiendi sawa sawa, ujue kuna mtaalamu fulani bado hajatekeleza wajibu wake, na hii ndio dhima yetu kubwa. Kwa hiyo ukiwaona watoto yatima waliofiwa na wazazi wao wanakosa wa kuwasaidia, watoto wetu wanafurahi, tunawanunulia nguo mbili mbili tatu tatu, halafu hawa wengine wanaishi kwa dhiki, ujue kuna watu fulani ambao hawajafanya wajibu wao ili kuhakikisha kwamba hawa vijana nao wanaishi maisha kama walivyokuwa vijana wengine. Kwa ndugu zangu na ndugu mgeni rasmi, sisi kama TAMPRO jambo letu kubwa ni hilo, kwamba bwana tunahisi mwenzetu huyu anaweza akatusaidia katika hili, na TAMPRO haimziwi.